Na hapa tupo Arusha, tumekutana na karani wa sensa ambaye anaitwa Nasibu Mkopi, ambaye yeye ni wakili wa kujitegemea na yupo kwenye zoezi hili la kuhesabu watu, na sehemu ambapo yeye amepangiwa ni kwenye kuhesabu watu ambao wamelala kwenye vyumba vya kulala wageni, na tutazungumza naye aweze kutuambia changamoto ziko vipi, maeneo ambayo anapita.
Kwa majina mimi naitwa Nasibu Mkopi, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya mawakili ya Mkopi and M Law Chambers, ila kwa sasa ni karani wa sensa katika kata ya Levolosi, mtaa wa Levolosi.
Umetoka kwenye uwakili kabisa na kuingia kwenye sensa.
Kimsingi hili ni zoezi la kizalendo na mimi kama mzalendo nimeamua kujipa likizo ya mwezi mmoja ili nishiriki mafunzo ya sensa, lakini pia nishiriki katika zoezi la kuhesabu watu kama unavyoniona.
Usiku wa kuamkia Oktoba 23 yeye aliibiwa kishikwambi wakati akiwa anaelekea maeneo ya Unga Limited. Changamoto kwako ikoje?
Kwa upande wa kata ya Levolosi kimsingi usalama upo na jeshi la polisi linatulinda, especially kwa ule usiku wa kuamkia siku ya sensa, jeshi la polisi lilitupa ulinzi wa kujitosheleza. Kwa hiyo tulilindwa. Lakini nadhani kwa kata za pembezoni walikutana na hizo changamoto, lakini nadhani wakati unavyoenda ulinzi utaendelea kuimarishwa na jeshi la polisi. Asante. By the way, huku kwangu nina kazi mbili. Kazi ya kwanza ni ya kupita kwenye nyumba zote za kulala wageni na kuchukua hesabu ya watu wote waliolala katika nyumba hizo. Lakini baada ya kumaliza hili zoezi nitaingia mtaani kuendelea kujumuika na makarani wenzangu katika zoezi la kuhesabu watu nyumba kwa nyumba.
Kuna watu wanaweza wakawa wanalala kwenye nyumba za kulala wageni wakawa wanaogopa labda mtu anaweza akawa amelala anagongea, au utaratibu ukoje? Ni tofauti kidogo.
Kwa utaratibu wa nyumba za wageni, utaratibu ulikuwa tofauti kidogo. Serikali iliandaa fomu maalum kwa ajili ya nyumba za wageni. Kwa hiyo tuligawa fomu usiku wa kuamkia tarehe 23 kwa nyumba zote za wageni. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kupita na kuzichukua hizo fomu na kuziingiza kwenye vishikwambi ili tupate idadi kamili ya watu waliolala katika sehemu hizo.
Jana ni Agasti 23, leo ni Agasti 24. Mpaka sasa hivi umeshaandikisha watu wangapi kwenye nyumba za kulala wageni au sehemu ambazo umezunguka kwa ajili ya kuhesabu?
Okay. Asante. Mpaka sasa nimeshapita kwenye gesti na nyumba za kulala wageni zaidi ya 38 na bado zipo na ninaendelea kuzitembelea kwa sababu katika mtaa niliopangwa uko na nyumba za wageni nyingi sana. Kwa hiyo nahisi bado nina zaidi ya nyumba za wageni 12 mpaka 20.
Hakuna changamoto yeyote ambayo umekutana nayo wakati ukiwa kwenye zoezi hili, kwa sababu tunajua kila kazi lazima inakuwa na changamoto zake.
Changamoto ni za kawaida. Kwa mfano nimepita kwenye nyumba moja ya kulala wageni, kuna mtu amegoma kuhesabiwa au kujiorodhesha kwenye fomu akidai kwamba ameshahesabiwa kwao, lakini nimeshalitolea taarifa na nadhani uongozi utalichukulia hatua kwa ajili ya mustakabali wa. Tutahesabu watu kuanzia tarehe 23 tulianza kuhesabu watu, lakini tutaongeza siku 6 mbele ili kuhakikisha tu watu wote wanahesabiwa. Kwa mfano kwa mtaa huu wa Levolosi tumejipanga vizuri kuhakikisha tunahesabu kila mtu na hatutaacha hata mtu mmoja.
Kwa majina naitwa Maneno Maziko, mratibu wa sensa wilaya ya Arusha. Katika wilaya yetu ya Arusha, zoezi la sensa katika wilaya yetu ya Arusha linaendelea vizuri. Tumejipanga na mambo yanakwenda kama tulivyokuwa tumetarajia. Leo ni siku ya pili. Jana siku ya kwanza tulienda vizuri na tathmini imeonyesha mwenendo unakwenda vizuri, na mpaka siku ya mwisho nadhani tutakuwa tumekamilisha katika maeneo yetu. Kaya zilizohesabiwa, idadi ya kaya zilizohesabiwa jana zinaonyesha kabisa kwamba mwenendo unakwenda vizuri na wananchi wasiwe na wasiwasi, wananchi watahesabiwa, na hili zoezi tunaenda nalo kwa siku 7 tuhesabu. Kwa hiyo ni tujiandae, tuwe na zile taarifa zetu, tuwe na taarifa sahihi za kaya zetu ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Hakuna changamoto kubwa ambayo imetukuta. Changamoto ni moja tu ambayo ilitutokea, lakini tumeshaiweka sawa na hilo swala linafanyiwa kazi na vyombo vyetu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Karani wetu amesharudi kwenye kazi toka jana, anaendelea na kazi yake, tumempatia kishikwambi kingine na mambo yanakwenda vizuri.
Na hivi ndivyo vitendea kazi ambavyo makarani hawa wa sensa wanavitumia katika kukusanya taarifa mbalimbali. Tukumbuke zoezi hili linaendelea Kufanyika nchi nzima. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.